SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Habari, watu wengi wamekuwa wakiniuliza, Eli, napokea mshahara lakini mwisho wa siku kabla tu mwezi haujaisha najikuta mshahara wangu tayari umekwisha kuisha. Au wengine anasema napokea pesa nyingi sana lakini mwisho wa siku pesa zinaisha na sijui zimeisha. Kama wewe ni mmoja kati ya watu hao, basi video hii ni kwa ajili yako. Katika video hii tutakwenda kujifunza, kutakuwa kuna sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini natamani sehemu hizi zote uhakikishe unazifuatilia. Jina langu ni Elias Patrick aka Elias Brand. Kama ni mara ya kwanza unatazama video hizi, na moja kwa moja tuende katika kujifunza. Kabla sijashare mbinu kadha wa kadha ambazo zinaweza kukusaidia either unapata kipato kikubwa au unapata kipato kidogo au unajikuta mwisho wa siku unapata pesa nyingi lakini pia una madeni mengi ambayo madeni hayo sio ya msingi, au pesa unayoipata kuna namna ambayo ingeweza kuaccommodate au ingeweza kugharamia mahitaji hayo. Kwa hiyo kabla hatujakwenda kuaddress vitu ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya bajeti, masuala mazima ya fedha, labda ni tuanze na utangulizi. Maana yako au tafsiri yako ya pesa, wewe unaelewa pesa kama nini? Je, ni ya kutumiwa? Je, ni ya kuwekeza? Je, ni ya kuweka akiba? Maana yako, uelewa wako juu ya fedha, utaamua pale fedha inapokuwa mikononi mwako uitumie vipi. Na hakuna hata siku moja fedha itakuwa nyingi, fedha itatosha, lakini uelewa wako, definition yako itaamua sana maamuzi yako ya kifedha, itaamua sana namna unavyo itreat, namna unavyoihandle pesa mikononi mwako. Na kwa bahati mbaya sana, pesa ni swala, ina uhusiano mkubwa sana na swala la kitabia na tabia. Mfano kuna neno kwa Kiingereza linaitwa spending habit, tabia za matumizi. Kwa hiyo pesa ikiwa mikononi mwako, je, unakuwa una tabia ipi juu ya fedha? Je, una investment habit, una saving habit, una spending habit? Wewe upo katika kategori ipi? Na nitaelezea kategori hizo tatu, lakini nitapenda kabisa kuanza na utangulizi. Fedha tunaanza kufundishwa kutokea majumbani kwetu. Kuna maeneo mengi ambapo tunajifunza fedha, lakini eneo la kwanza kabisa unaweza ukakuta uko katika, wewe ni mwanga, pesa zako hujui zinaenda wapi, unapata hela nyingi lakini unashangaa mwisho wa siku unaanza kuwaza labda kuna chuma ulete, kumbe hujui wewe mwenyewe tatizo ni lipi. Kwa hiyo kabla sijakupa mbinu zinazoweza kukusaidia, lazima tuangalie the nitty gritty, tuangalie mzizi ni upi ambao unapelekea wewe kufanya maamuzi hayo ya kifedha. Au kuna muda unanunua vitu ambavyo ulikuwa uvihitaji, unakuwa una matumizi ambayo sio ya lazima na vitu kama hivyo. Sasa mwisho wa siku unapokea fedha nyingi alafu zinakuwa zimepotea. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, fedha inaanza kufundishwa nyumbani. Na nyumbani, kwa mfano, kwa bahati mbaya sana, hasa upande wetu huu wa Afrika, hatujafundishwa kabisa elimu ya fedha. Kwa hiyo kwa sababu hatuna uelewa sahihi wa fedha, hatuwezi kufanya maamuzi sahihi ya kifedha. Na hiyo sio tu kwenye nyanja ya mtu binafsi, iko kwa sababu mfano wafanya maamuzi wetu katika nyanja za wizara, nyanja za kitaifa ni wanadamu, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo pia mwisho wa siku kama hawana uelewa au hawana maarifa sahihi kuhusiana na fedha, basi wanaweza wakazifanyia maamuzi yasiyokuwa sahihi. Kwa hiyo kati ya eneo la kwanza, kwa sababu nafundisha fedha kwa mtu binafsi, wewe kama individual, kitu cha kwanza au sehemu ya kwanza unajifunza fedha kutoka nyumbani. Nitatolea mfano rahisi ambao umetengeneza tabia hii ambayo ni nzuri, lakini pia inatukwamisha watu wengi, spending habit, tabia ya matumizi yasiyo lazima au matumizi unajikuta tu wewe kila hela ikija ni hela imeingia, hela imetoka. Moja ya hiyo tabia au mzizi unaotengeneza tabia hiyo ni nyumbani. Mfano, siku ya sikukuu unapewa 1000, mzazi wako anakupa nenda ukatumie. Kwa hiyo siku za sikukuu unajua napewa hela ya kwenda kutumia. Shuleni asubuhi ukiwa unaamka kwenda shuleni unapewa labda shilingi 200, unapewa shilingi ngapi ya kwenda kutumia. Kwa hiyo wewe unaanza kutengenezewa mfumo kuwa kila hela umemaliza mfano la kwanza mpaka la saba asubuhi unapewa hela ya kutumia. Unaenda form 1 hadi form 6 labda umefanikiwa kwenda boarding, unapewa pocket money aka hela ya matumizi, hela ya kujikimu. Kwa hiyo ni hela ya matumizi. Kwa hiyo hapo hakuna concept ya kitu kinaitwa uwekezaji, wala hujafundishwa Kuweka akiba. Ila mpaka hapo, mpaka unafika form 6, elimu pekee ya fedha au kitu pekee unachokifahamu kuhusiana na fedha ni hela ni ya kutumiwa. Alafu una bahati nzuri unaenda chuo kikuu, unapewa kitu kinaitwa boom, aka ngoja niishie hapo, siipi aka kwa siku ya leo. Unapewa boom. Boom ni hela ya matumizi, matumizi yako ya mwezi ya kukusaidia unapokuwa chuoni. Alafu umemaliza chuo kikuu ukapata kazi, mwisho wa siku unaanza kulipwa mshahara, na kwa sababu toka darasa la kwanza mpaka unamaliza chuo kikuu hujawahi kufundishwa akiba, hujawahi kufundishwa uwekezaji, mwisho wa siku unajikuta upo katika cycle ya kila hela inayokuja ni hela ya kutumia. Kwa hiyo hata siku moja hela unakuta haiwezi kukaa mikononi mwako. Kwa nini? Kwa sababu kuna tabia ambayo imejengwa tokea ndani. Na kama wewe ni mzazi unatazama video hii, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzungumzia elimu ya fedha tokea nyumbani, kwa sababu kati ya maeneo watoto wanajifunza, kati ya vitu tunajifunza, kati ya vingi ni masuala mazima ya fedha. Na kama hauifahamu fedha, haiwezi kuleta matokeo tofauti na vile ambavyo unaifahamu. Kwa hiyo nilikuwa tunatoa utangulizi kuwa ufahamu wako juu ya fedha utaamua fedha ikiwa mikononi mwako uitumie vipi. Lakini kitu cha pili, fedha unajifunza na unaendelea kujifunza, unaendelea kupalilia uelewa wako wa fedha. Kama maeneo mengine ya maisha unavyojifunza, kadhalika unatakiwa ujifunze kuhusiana na fedha, kwa sababu ni eneo nyeti na la muhimu sana. Unafanya biashara ili upate nini? Fedha. Unaenda kuajiriwa ili upate nini? Fedha. Kwa nini unaanzisha hiyo biashara? Ili upate nini? Fedha. Wengine wanakwambia nasoma ili niajiriwe nipate kazi. Unafanya kazi ili upate nini? Fedha. Kwa hiyo hata shetani hata kuzuia usianzishe biashara, lakini atakupa ufahamu sio sahihi wa fedha ili mwisho wa siku usikuzalishie yale matokeo ambayo ulikuwa unatarajia. Kwa hiyo nitaanza sehemu ya kwanza. Sasa wewe ndio ushatambua kuwa napata pesa alafu mwisho wa siku zinaisha, sijui nini nifanye. Basi katika sehemu ya pili ya video hii au mwendelezo wa video hii, basi tutakwenda kuangalia vitu vya kuzingatia pale unapoanza tamani kuanza sasa kutoka katika tabia hii ya matumizi yasiyokuwa ya lazima, na tutaangalia funguo ambazo zitakwenda kukusaidia kuchomoka mahala hapo. Kama ni mara ya kwanza kutazama video hii, usiache kubonyeza button ya subscribe hapo, tupia comment yako hapo chini tupate feedback kuhusiana na huu utangulizi kuwa maana yako ya fedha itaamua uitumie vipi fedha, lakini pia fedha ni tabia. Kwa hiyo tabia yako juu ya fedha itaamua sana matokeo gani uzalishe pale fedha inapokuwa mikononi mwako. Tukutane tena katika episode ya pili.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.